Kutuhudumia, nimebarikiwa sana sana sana.
Amen.
Mungu awatunze na kuwabariki pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunajifunza maneno machache sana, na tutajifunza leo maarifa. Tunachanganya kidogo, tunajifunza maarifa. Majina yangu ni Shija Filbert Ibrahim, niko pamoja nanyi kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Ikiwa unanielewa sema amina yenye afya. Kitabu cha Hosea sura yake ni ya 4. Kitabu cha Hosea sura yake ni ya 4 na mstari ule wa 6, maandiko yanasomeka hivi pale. Kitabu kile cha Hosea sura yake ni ya 4 mstari ule wa 6 na maandiko yanasomeka hivi pale. So,
Msipite mbele, pita chini.
Hosea sura yake ni ya 4.
Waambie hawa, yani sitaki mtu apite hapa mbele. Yani.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaangamizwa. Okay, hapa karibu. Wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa. Sasa leo tunajifunza maarifa. Ikiwa unanielewa sema amina yenye afya. Sema amina kama mwana maombi. Leo tunavunja roho ya kuzuilika. Kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 2. Mathayo sura yake ni ya 2 mstari wa 2, maandiko yanasomeka hivi pale.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa
Yuko wapi yeye aliyezaliwa
mfalme wa Wayahudi?
yule mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliona nyota yake
Kwa maana tumeona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumshujudia.
mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu baraka yake ilikuwa ni ufalme. Nyota maana yake ni sehemu ya baraka. Nyota maana yake ni hatima ya mtu. Ile nyota imeonekana mashariki, na wale walioiona ni mamajusi wa mashariki. Kuna uwezo watu wanaweza kusoma nyota, na ndio maana mtoto anapozaliwa watu wana uwezo wa kuangalia yule mtoto amezaliwa na ana kitu gani kwenye maisha yake. Kiwa unanielewa, punga mkono. Na unakumbuka Yesu hakuzaliwa peke yake, hata wewe umezaliwa kama Yesu alivyozaliwa. Wakati unazaliwa kuna wale mamajusi waliona huyu mtoto amezaliwa sehemu gani, amezaliwa mahali gani. Kuna watu waliona. Wale mamajusi mpaka leo wapo. Na ndio maana mtu anapozaliwa mtoto, mtu anatoka kule mbali anakuja kuangalia mtoto aliyezaliwa. Ina maana kilichomleta sio wewe, kimemleta ni mtoto aliyezaliwa, nyota yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu hakushikwa na mtu. Baada ya kuwa amezaliwa Yesu hakuna aliyeweza kumshika. Watu walikwenda kumtizama mtoto aliyezaliwa, sio kumlea. Kiwa unanielewa, punga mkono, kwa sababu kwenye mkono kuna siri. Na ndio maana kitabu cha Luka sura yake ni ya 2 mstari wa 25 mpaka 28, maandiko yanasomeka hivi pale. Luka sura yake ni ya 2 mstari wa 25, maandiko yanasomeka hivi pale.
Na Tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akiitarajia
Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeoni, naye ni mtu mwenye haki, mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake.
ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana.
Ndiyo. Ndiyo.
Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya sheria, yeye mwenyewe alipokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Simeoni pekee kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu ndiye alipata nafasi na kibali cha kuweza kumshika Yesu, na watu wengine hawakupata nafasi ya kumshika Yesu. Walikuwa wanakwenda kumtizama mtoto aliyezaliwa, kwa sababu kwenye mikono kuna siri. Kiwa unanielewa, punga mkono namna hii. Na ndio maana watu wanashangaa, mtu anatoka mbali anafika nyumbani kwako kwa sababu amesikia kuna mtu amezaliwa, na yule aliyezaliwa kuna nyota inang'aa, kuna nyota kwamba atakuwa mtu fulani katika roho, atakuwa mtu fulani katika mwili, atakuwa sio mtu wa kawaida. Ile nyota kuna watu wanaweza kuisoma. Kiwa unanielewa, sema amina. Sasa utaratibu wa kumshika, wa kumpa mtoto ashike uliupata wapi? Na mtoto anashikwa na watu sahihi, anashikwa na watu wa familia. Sasa mtu anatoka mbali anataka ashike mtoto, na ile ufahamu kwamba haya ni hakika. Unapomnyima mtoto anakasirika, hamuongei tena. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu yule mtoto anapozaliwa na kitu amezaliwa nacho, si cha kawaida. Kwa nini kinaharibika? Chanzo ni mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Zipo maana nyingi sana za kuzuilika. Leo tunachambua chache tu. Kuzuilika maana yake nini? Kuzuilika ni ile hali ya mtu kushindwa kufikia hatima yake. Yaani kila mtu ana hatima yake hapa duniani, na kila mtu Mungu alimkusudia na hatima. Sasa kwa nini huwezi kufikia hatima? Wakati unazaliwa kuna watu walikushika ambao si sahihi. Kiwa unanielewa, sema amina. Kwa ile nguvu ya kuweza vitu, ile nguvu ipo katika kitabu cha Wafilipi 4 sura yake ni ya 13. Ile nguvu ya kuweza vitu, ile inayoweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, ile nguvu inakufa. Kitabu cha Wafilipi 4:13. Filipi 4:13, maandiko yanasomeka hivi pale.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ile nguvu ya kuweza vitu, na kila mtu Mungu alimwekea nguvu ya kuweza vitu, na ndio maana yanayoshindikana kwa watu wengine yanatakiwa yawezekane kwako, kwa sababu kuna nguvu ya kuweza vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Isaya akatabiri, Isaya akatabiri Yesu atazaliwa. Kitabu cha Isaya sura yake ni ya 9 mstari wa 6, maandiko yanasomeka hivi pale. Isaya 9 mstari wa 6.
Isaya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye
Kitabu cha Hesabu, yule Balaamu mchawi akaona naye. Balaamu naye akaona, Hesabu 24:17.
Namuona lakini si sasa,
Anasema namuona lakini si sasa.
namtazama,
Anasema namtazama lakini si karibu.
nyota itatokea katika Yakobo,
Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli,
na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe
naye itazipiga piga pembe za Moabu
za Moabu na kuwavunja vunja wana wote
na kuwavunja vunja wana wote wa nini?
wa ghasia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yule Balaamu mchawi akaona kuna mtu atazaliwa, lakini hatakuwa mtu wa kawaida, na atakuwa na uwezo wa kujivunja vunja pembe zote za Moabu. Moabu ni nchi ya laana, ni mahali ambapo Moabu watu wanaweza kuachia tamko mtu akapata matatizo. Ni nchi ya laana. Ipo kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 19 30, maandiko yanasomeka hivi pale. Mwanzo 19 mstari wa 30.
Lutu akapanda kutoka Soari
Lutu akapanda kutoka katika Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari,
akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari. Akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili.
akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili.
Yule mkubwa akamwambia mdogo,
Yule mkubwa akamwambia,
baba yetu ni mzee,
baba yetu amekuwa mtu mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama desturi ya dunia yote.
wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama haya, na tumnyweshe baba yetu
Haya, tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye ili tumhifadhie uzao.
tukalale naye, ili tumhifadhie baba yetu uzao.
Ndiyo.
Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoondoka.
Ndiyo.
Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingie ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule. Akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala kuondoka.
Ndiyo.
Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akazaa mwana, akamwita jina lake Moabu. Huyo ndiye baba wa Moabi hata leo.
Bwana asifiwe sana. Mtoto yule hakuzaliwa katika njia sahihi. Lutu akaondoka na binti zake wawili. Na unakumbuka mke wa Lutu aligeuka kwa nguzo ya chumvi, kwa hiyo alibaki kule. Alipokuwa pale kwenye pango, wale watoto wakamnywesha kileo baba yao. Maandiko yanasema kwamba yule mkubwa kaenda kalala naye, akapata mimba, akamwita Moabu. Sasa Yesu atakapozaliwa atapiga pembe za nini? Za Moabu. Sasa huyu Balaamu ni asili ya Moabu, ameona huyu mtoto atakapozaliwa Yesu atapiga pembe za Moabu, na ndio maana anasema kwamba namuona lakini si sasa, namtizama lakini si karibu. Ni mchawi. Kitabu cha Yoshua sura yake ya 13 mstari wa 22, na maandiko yanasomeka hivi pale. Yoshua sura yake ya 13 mstari ule wa 22, maandiko yanasomeka hivi pale.
Balaamu naye huyo mwana wa Beori, huyo mchawi, wana wa Israeli walimuua kwa upanga kati ya hao wengine waliowaua.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo Balaamu mchawi. Na unakumbuka uchawi ni matamko. Anaweza kutamka Sana. Na ndio maana huyu Balaamu naye akaona nyota yake, akasema huyu mtoto atazaliwa, lakini hata kwa mtu wa kawaida. Ametabiri miaka 2000 kabla Yesu hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya pili, kuzuilika ni kushindwa kufika sehemu ya baraka. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 11 31 mpaka 32, na maandiko yanasomeka hivi pale. Mwanzo sura yake ya 11 31, maandiko yanasomeka hivi pale.
Tera akamtwaa Abramu
Tera akamtwaa Abrahamu mwanawe
mwanawe na Lutu mwana wa Harani
na Lutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Abrahamu mwanawe, wakatoka wote katika Uru ya Wakaldayo
mwana wa wanawe na Sarai mkwewe mke wa Abramu mwanaye, wakatoka wote katika waende nchi ya,
waende nchi ya Kanaani, wakafika mpaka Harani, wakakaa hapo.
wakafika mpaka Harani, wakakaa huko. Siku za Tera zilikuwa miaka 100.
Siku za Tera zilikuwa miaka 205.
Tena Tera akafa.
Tera akafa katika Harani. Tera alikuwa kule Uru ya Wakaldayo, lakini kule kuna miungu ya kishetani. Alipofika kule Uru ya Wakaldayo akawa anaabudu miungu mingine. Tera akazika mtoto wake wa kiume, akaona afadhali arudi nyumbani Kanaani, kwa sababu shetani hajawahi kuwa mwaminifu. Amezika mtoto wake wa kiume, akachukua familia yake, akachukua Abrahamu, akachukua na Sarai mke wa Abrahamu, akachukua na Lutu mwana wa mwanawe. Wanatoka wote waende kule Kanaani, waende kwenye nchi ya asali na maziwa. Walipokuwa wanatembea, wakafika sehemu fulani panaitwa Harani, wakasimama hapo. Tera akazuilika hapo. Maandiko yanasema Tera akakaa miaka 205. Tera akafia njiani. Alipokufa Tera, Ibrahimu hapajui Kanaani. Na ndio maana kuna umuhimu sana kumwombea mbeba maono. Ina maana anapofia njiani huwezi kufika pale ulipokusudia. Anapoishia njiani huwezi kufika. Na ndio maana mtu akisimamia madhabahu halafu akawa hamuelewi, ndio unaumia sana, kwa sababu kuna watu nyuma yake. Ina maana kwamba kama mtu katika roho anayekulea kama hawezi kusimama vizuri, akiishia njiani wewe utashindwa kupita, kwa sababu amebeba kitu kwenye maisha yako. Unanielewa? Punga mkono mle. Tena yeye anawachukua watoto wake, anawapeleka nchi ya asali na maziwa, anawapeleka Kanaani. Wakati anatembea, Tera akasubilika pale, amefika mahali fulani panaitwa Harani, akakaa hapo. Tera amekaa miaka 205, Tera akafia njiani. Na unakumbuka Sarai hajapata mtoto na Ibrahimu yule bado hajapata mtoto. Mtoto akazaliwa ugenini. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akazaa watoto ugenini miaka zaidi ya 400. Watoto wa Yakobo wakafika Kanaani miaka mingi sana. Lakini yule mbeba maono yule, yeye anapafahamu Kanaani. Ilikuwa njia rahisi tu kupita tu hivi, kwa sababu yeye ndiye anapajua. Na ndio maana kuna umuhimu wa kupeleka watoto mahali ulipozaliwa. Ndio unapafahamu ulipozaliwa. Inapoishia njiani, watoto hawawezi kufika sehemu uliyozaliwa. Unanielewa? Punga mkono mle. Tera amekaa ugenini miaka 205, Tera kafia njiani, watoto wakashindwa kufika mahali pale walipokusudia kufika. Wapeleke watoto nyumbani unapozaliwa, kwa kuwa ni sehemu ya baraka. Mahali popote ulipozaliwa ni sehemu ya baraka kwenye maisha yako.
Baraka zinategemea amezaliwa wapi, zinategemea wewe umezaliwa nchi gani, wewe umezaliwa sehemu gani. Leo peleke watoto mahali ulipozaliwa. Kiwa unanielewa, punga mkono mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kitabu cha Wathesalonike sura yake ni ya pili mstari ule wa 18 maandiko yanasomeka hivi pale. Wathesalonike sura yake ni ya pili. Wathesalonike sura yake ni ya pili mstari wa 18.
Wa kwanza wa Tesalonike wa pili.
Wathesalonike wa kwanza sura yake ni ya pili. Wathesalonike wa kwanza sura yake ni ya pili mstari wa 18, na maandiko yanasomeka hivi pale.
Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Ndio.
Naam, mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anataka kwenda kuwabariki Wathesalonike, lakini wakati anakwenda shetani akawazuia. Kuna watu wanazuilika kwenda mahali fulani kwa ajili ya kubariki watu. Leo hii kuna watu ambao wana safari ya kuja huku, baada ya kufika njiani wakazuilika. Ndio maana wakati tunakuja tulifika njiani nikaona kuna mambo hayaeleweki. Ina maana kwamba shetani ana uwezo wa kumzuia mtu. Niliacha wenzangu nikafanya kama naenda kuuliza kitu kwa ajili ya kuvunja roho ya kuzuilika. Kufika hapo na neema kubwa sana. Kuna watu wameshindwa kufika mahali hapa. Kuna watu wamesafiri kabisa wakaishia njiani hawakufika mahali hapa kwa sababu roho kuzuilika inatenda kazi kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Paulo anataka kwenda kuwabariki Wathesalonike, akafika njiani akazuilika, shetani akamzuia. Na neema kubwa sana kwa sababu hukuzuilika, kwa sababu safari ya kuja hapa ilikuwa sio ya kawaida, watu mnafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana nyingine ya kuzuilika ni kushindwa kuunganika na watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu na mtu ambaye Mungu alimwandalia atakayeweza kusogeza maisha yake. Yupo mtu wa baraka ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako. Huyo mtu atakayekutana naye ili akusogeze kukufikisha kwenye kiwango cha baraka. Hasa roho ya kuzuilika inapotenda kazi kwenye maisha ya mtu, haunganiki na watu wa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kitabu cha Yona sura yake ni ya kwanza. Yona sura yake ni ya kwanza. Simama huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yona sura yake ni ya kwanza mstari wa kwanza, maandiko yanasomeka hivi pale.
Basi neno la Bwana lilimjia Yona
Neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapiga kelele juu yake, kwa maana uovu wao.
mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
Ndio.
Lakini Yona akaondoka akakimbilia Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana.
Ndio.
Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
Sawa. Ndio.
Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, aende nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Sawa.
Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika.
Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atakukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani?
Bwana Yesu asifiwe sana. Simama hapo, tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana likamjia Yona. Likamjia Yona mwana wa Amitai, likimwambia aende kuambia watu wa Ninawi habari njema. Yona akateremka hata Yafa, akakata tiketi, akaenda kuunganika na watu ambao wamebeba baraka zao. Alipounganika nao, mambo yao yakaanza kuharibika. Sasa wao wakajiuliza, tumetoka kule tuko salama, kwa nini haya mambo yametokea? Wakaona kwamba kuna mtu ameunganika nao. Alipounganika nao, mambo yao yakaanza kuharibika. Unaweza kuunganika na mtu, mambo yako yakaanza kuharibika. Unapounganika na mtu, angalia unayeunganika naye ni kitu gani amekibeba kwenye maisha yake. Huyu Yona alipounganika na watu wakaanza kupata matatizo. Maandiko yanasema kwamba wakaanza kupoteza baraka zao, walipoteza mashehena ya biashara. Unaweza kuunganika mtu kumbe ni mwizi. Serikali imemtafuta mtu muda mrefu sana, inapokutamka wote lazima itawakamata wote mpaka waje wajue kwamba ukuhusika ni leo. Ikiwa unanielewa sema amina yenye afya. Sema amina kama na maombi. Alipounganika nao mambo yao yakaanza kuharibika, wakapoteza baraka zao. Lakini pia wakaangalia toka tuingie humu, huyu alipoingia humu mambo yao yakaanza kuharibika, wakaanza kumuuliza, wewe ni mtu wa kabila gani na unafanya kazi gani na nchi yako ni nchi gani? Unapounganika na mtu lazima ujue kazi yake ni kazi gani na anatoka wapi na ni mtu wa kabila gani. Kiunanielewa sema amina yenye afya. Hawezi kuunganika na kila mtu. Yona wakamwambia sasa tunafanyaje sasa? Maana yake tukiendelea kumkumbatia lazima tutapoteza maisha. Yona akamwambia ili muweze kuwa salama ni lazima mnitenge na mimi, mnitupe. Leo hii watu hawataki kuacha watu na vitu. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu watu hawataki kuacha watu.
Ngumu kumeza, irudie.
Watu hawataki kuacha watu. Na ndio maana kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 4. Mwanzo sura yake ni ya 2. Mstari wa 24. Mwanzo sura yake ni ya 2. Mwanzo sura yake ni ya 2. 24 maandiko yanatazameka hivi pale. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana mkewe, na hao watakuwa mwili.